Mambo vipi? Karibu ndani ya PMTV. Of course hapa ndio unapata updates kuhusiana na masters wako ndani na nje ya 254. Mimi naitwa Miss Mswahili na vile vile nakukumbusha kwamba hii video imeletwa kwako na playmaster.co.ke. Kuna mengi ndani ya Playmaster, lakini kabla yao nikupe story ambao ni kuhusiana na AFRIMMA Awards. Of course unapoingia kwenye mitandao ya AFRIMMA ni kwamba nominations zishatiki tayari, na mle ndani kuna wasanii wa hapa kwetu. Nikizungumzia hapa kwetu namaanisha Kenya, Tanzania, of course East Africa in general, combine na Uganda, Rwanda. Kuna wasanii ambao wamepata nafasi ya kuwa nominated on that platform. Natakuwa naangalia ni majina magani ambayo yameweza kuingia kwenye hizi list. Na tuanze na best male artist from East Africa. Of course kuna nomination ambayo imemuhusu Mario ametajwa pale, Eddy Kenzo, Diamond Platnumz, lakini hapa Kenya pia kuna Bien, kuna Mbosso kutoka Tanzania, Juma Jux. Kwa hiyo Watanzania wamechukua nafasi kama tano za wasanii ambao ni wakubwa. Kuna Joshua Baraka kutoka kule Uganda pia amepata nomination kwenye hiyo list ya best East Africa male artist. Of course kwenye female artist Abigail Chams kutoka Tanzania. Hapa Kenya tuna Bridget Blue na of course Nikita Kering, Njerae amepata pia nomination mle ndani. Vile vile kuna Zuchu kutoka Tanzania, na kuna wengine kama Winnie Nwagi ametoka kule Uganda. Sasa tuendelee kabisa ndani ya influencer, of course best influencer kwenye AFRIMMA. Tumepata nomination ambayo imekuwa ikingoja muda mrefu. Of course Crazy Kennar amepata nafasi kuwa highlighted on the best influencer comedian kutoka hapa nchini Kenya. Hawa ni wasanii wa hapa kwetu ambao wanahitaji of course support yetu. Tukiingia pale kwenye mitandao wanawapigia kura, wanaweza kuibuka na hizi tuzo. Tukiangalia kwenye comedy ama kwenye nomination category ya comedy kuna Eric Omondi ambaye kutoka hapa nchini Kenya, of course amekuwa listed na some of the biggest names in the world. Trevor Noah, Basketmouth, kuna Salvador kutoka Uganda, na wengi wengi tu ambao wako kwenye hiyo list. Sasa hizi nominations zinavyokuja hivi ni kuonyesha kwamba kuna watu ambao wamepata nafasi mle ndani ambao majina yao it can't escape the entertainment scene, ama wale ambao ni wanafanya commentary on the entertainment scene za East Africa. Of course kuna pia kwenye category ya best collab, ngoma ya Bien na Alikiba Finali imepata nomination kwenye ile list. Kwa hiyo unaenda pale kwenye muziki wako favorite ama kwenye act yako ambao ni favorite, your best artist ambao unampenda zaidi, unampigia kura, na vile vile itakuwa nafuatilia tu kujua nani anaibuka kuwa mshindi ifikia hapo tarehe 12 Septemba. Dallas, Texas ndio wenyeji wa hizi awards. Kwa hiyo ndio hizo updates ambazo zinahusiana na nominations za AFRIMMA ndani ya PMTV unazipata kikweli kabisa ndani ya hizi updates na Namisi Mswahili. Na vile vile nakukumbusha kwamba hii video inatoka kwa playmaster.co.ke, mtandao wa kubashiri. Kuna promotion ndani ya Royal Win ambapo kwenye michezo hii ya casino kuna grand prize ya magari aina ya Nissan Note, magari matatu ambayo yanapeanwa kwa washindi, na vile vile kuna daily prize pool ambayo ni shilingi 96,000 ambazo zinashindaniwa na washindi 30. Kwa hiyo unajaribu bahati yako pale. Mshindi wa kwanza anaondoka shilingi 6,000, wa pili shilingi 5,000, wa nne shilingi 4,000, alafu wale wanabaki wote 27, kila mmoja anaondoka na shilingi 3,000. Hapa Playmaster ndio nasema everyone anakuwa considered. Kwa hiyo hauondoki bila bila ndani ya Playmaster. Jaribu bahati yako, you could be our next winner. Hadi wakati mwingine, subscribe, like, share ili tupate hii video iweze kufikia watu wengi zaidi. Hadi wakati mwingine, kwaheri.